Mungu hamhukumu mtu kwa sababu ya ukubwa wa kosa lake. Narudia tena, Mungu hamhukumu mtu kwa sababu ya ukubwa wa kosa lake. Mungu anamhukumu mtu kwa sababu ya ugumu wa kusema nimekosea. Narudia tena, Mungu hakuhukumu kwa sababu kosa lako ni kubwa. Mungu anakuhukumu kwa sababu kila mara kwa neno lake anapokuonyesha umekosea, wewe ni mgumu. Sauli anasema, Bwana anamwambia Sauli, nasikia sauti ya ng'ombe na kondoo masikioni mwangu, nilikwambia ukawaangamize Waamaleki wote, hujatii sauti yangu. Anasema nimetii mzee. Anauliza na huyu mfalme Agagi umemleta wa nini? Nimemleta tu lakini nimetii. Na hizi mifugo na ng'ombe umezileta za nini? Nimezileta nikutolee dhabihu. Unanitolea mimi dhabihu wakati mimi ndio niliyekwambia kawaue wote? Huoni kwamba uasi ni kama dhambi ya uchawi? Heri kutii sauti ya Mungu kuliko kutoa nini? Sadaka. Nimekukataa. Ah, umenikataa kivipi? Nimekukataa. Anaambiwa live. Ni rais wa nchi anaambiwa nimekukataa. Ukikataliwa, kwa kadiri unavyong'ang'ana kuripea ndivyo unavyoharibu. Yaani Samueli anamwambia Sauli, Mungu amekukataa. Alafu sasa Samueli anaondoka kumwacha mfalme. Sauli, mfalme Sauli anawaza kweli nimekataliwa na Mungu. Anamshika mtumishi wa Mungu angalau amrudishe mtumishi wa Mungu, njoo tuongee bwana. Kamesema Mungu amekukataa. Anayesema ni mtu. Mtu kasema Mungu amekukataa, Mungu kweli anakukataa. Mungu ni mtu. Huwezi kumwona Mungu kwa sura ya mwanga. Mungu anatembea na watu, kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu. Sema haleluya. Mtu wa Mungu akikwambia jambo ndio Mungu kasema. Unanielewa eh? Mungu amekukataa. Samueli anaondoka. Mheshimiwa Rais Sauli akamshika suruali yake Samueli kwamba bwana mzee, kumbe suruali ya mtumishi wa Mungu ilishaoza ya muda mrefu, imewekwa kwenye maombi. Alipoishika hivi kanaondoka, ikapasuka. Kwa kadiri unavyoonywa na Mungu unajaribu kujitetea, ndivyo unavyozidi kuharibu. Mungu akikwambia jambo moja pomoka, sema Bwana Yesu nimekosa. Na rafiki wa Mungu ni yule mwepesi wa kusema nimekosa. Piga kelele, sema haleluya. Alipokuwa anakashika hivi suruali, kakageuka tena kakamwongezea, kama vile ulivyonilalulia suruali yangu, ufalme wako Mungu ameulalua. Shika kitu kingine tena, naondoka. Akabaki yule mzee anatetemeka hivi. Mungu ni mzuri kwa wale wepesi wa kusema Bwana nisamehe. Umenielewa nilichosema? Yaani wala huna issue na Mungu kama ni mwepesi wa kusema Bwana naomba unisamehe.